Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East_vines. Tumaini langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea kitu ambacho cha tofauti leo. Kwenye hii habari nitazungumzia watu wawili hapa. Hapa nitazungumzia mtoto wa Kajala, yule mtoto wa kike, na hapa nazungumzia Paula Kajala. Pia vile vile kwenye hii update au kwenye hii habari nitazungumzia CEO wa NLM. Hapa nazungumzia Next Level Music ambayo iko chini ya msanii mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny Chui. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya hawa watu wawili, baina ya Rayvanny Chui pamoja na huyu mtoto wa kike Paula Kajala. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eric Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ambayo inahusisha watu wawili, inamhusisha Rayvanny pamoja na huyu mtoto wa kike Paula Kajala. Hivyo basi nikukumbushe kitu kimoja ambacho kilijiri miaka hiyo ama siku hizo za siku chache nyuma, kwamba kulitokea na kitu ambacho kilizua gumzo sana na kilimake headline. Tukumbuke kwamba kuna siku Rayvanny alivujisha video akiwa na huyu mtoto Paula Kajala. Ile video ambayo ilikuwa haina maudhui mazuri, yani ilikuwa ni video ya faragha kidogo, yani ya chumbani. Hivyo basi Rayvanny alivujisha kwa bahati mbaya na ikapelekea ikazua gumzo sana, na ikapelekea mpaka yeye pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto kufikia hatiani. Na hiyo kesi kwa sasa hivi imefika mwisho, yani imefika ukingoni, na hitimisho lake kwamba Rayvanny yuko huru na huyo mtoto yuko huru na wote ambao wamehusika kwenye kesi wako huru, yani kesi kiujumla imeisha. Lakini siku hii ya leo kumetokea balaa lingine zito sana. Yani hapa ni balaa ambalo limetokana na Rayvanny pamoja na yule yule mtoto Paula Kajala. Hivyo basi watu wengi wameona hii ni kama drama sasa. Yani kwa sababu tukio lilitokea kipindi kile lilikuwa ni huyu huyu mtoto wa Paula Kajala na pia vile vile na Rayvanny. Hivyo leo tena yamejirudia yale yale. Lakini ya leo siyo mambo ya faragha kidogo, yani ya leo mambo ambayo yamewekwa wazi baina ya watu hao wawili. Kwa sababu Rayvanny alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Fahyma. Lakini kwa sasa Fahyma na Rayvanny wametengana kabisa. Na pia vile vile huyo binti Paula Kajala ni mwanafunzi wa kidato cha 5 pale, anasoma pale Tusihime jijini Dar es Salaam Tabata. Lakini kwa sasa yupo likizo. Ile lakini kumetokea kitu ambacho kimewashangaza watu wengi baina ya huyu mtoto Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Siku hii ya leo mtoto huyu Paula Kajala aliposti picha. Kwenye hiyo picha aliposti akiwa yeye yupo na mamake wakiwa jangwani, yani wakiwa pale jiji la Misri, Cairo. Lakini kwenye hiyo picha aliandika caption ifuatayo. Aliandika kwamba yeye ndiye chui jike. Na hapa kwa Tanzania tunafahamu kwamba chui ni inamaanisha kwamba ni msanii kutoka lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny. Anafahamika kwa jina la Rayvanny Chui. Hivyo basi yeye huyu mtoto Paula Kajala amejiita leo chui jike. Ina maana kwamba Rayvanny ni chui dume na yeye ni chui jike. Hivyo basi watu wengi wameunganisha hizi doti na kusema kwamba huyu mtoto wa Paula Kajala, yani huyu mtoto wa Kajala Paula, ana mahusiano zaidi kabisa na bwana mdogo Rayvanny. Ndio maana Rayvanny ameachana na Fahyma kwa sababu ya huyu mtoto. Lakini hizi habari hazijathibitishwa, ila watu tu wamejaribu kuunganisha hizi doti na kupata jibu kamili. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona hili swala la huyu mtoto Paula Kajala akijiita chui jike, ikimaanisha kwamba yeye ndiye mpenzi wa Rayvanny. Pia vile vile kama tunavyofahamu kwamba nilikokea hapo update nyuma ikimuonesha kwamba Juma Lokole yupo na huyu mtoto Paula Kajala, pia vile vile yupo na mama yake, yani hapa namzungumzia yule Kajala. Lakini Watu wakashangaa imekuwaje kuwaje tena Juma Lokole yupo na familia hii, yupo na Kajala, yupo na mtoto wa Kajala, imekuwaje kuwaje? Lakini jibu ni kwamba Juma Lokole amewaweka familia hii karibu sana na upande wa WCB. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Rayvanny amepelekewa mke nyumbani kabisa. Yaani yule Paula Kajala ameletewa kabisa Rayvanny, yani Juma Lokole amemletea kabisa kabisa huyu mtoto Paula Kajala kwa Rayvanny. Hivyo basi watu wengi wameshangaa kuona haya mambo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hii familia kwa sasa hivi inaleta drama kubwa sana. Yaani baada ya kutoka kwa Harmonize wamehamia upande wa WCB na pia vile vile wamehamia upande wa LM, yani pale Next Level Music chini ya kiongozi wao huyu Rayvanny. Hivyo basi ukiwa kama mdau kisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, pia vile vile kisha una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha una like hapo. Pia vile vile usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari na kila info kila siku. Langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.